Bwana Yesu asifiwe. Mwanakondoo ameshinda. Somo letu la kwanza linapatikana katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 6 hadi wa 7. Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 6 hadi wa 7. Na maneno haya yanasema, na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako, nayo wafundisha watu wako kwa bidii, na kuyanena uketipo katika nyumba yako, na utembeapo njiani, na ulalapo na uondokapo. Wazazi wetu, sababu inayofanya mtufundishe sisi neno la Mungu ni agizo la Mungu. Na kutokana na somo hili nililolisoma la Kumbukumbu la Torati, linawakumbusha wazazi wetu mtufundishe neno la Mungu, kwa sababu na sisi watoto tunahitaji kuifahamu imani yetu, na msipotufundisha neno la Mungu mtakuwa mmekiuka agizo lake na mtajibia mbele ya Mungu. Pia mkifika nyumbani, naomba mkasome vifungu hivi vifuatavyo na vitafakari kwa makini. Mithali sura ya 22 mstari wa 6. Mathayo Mtakatifu sura ya 28 mstari wa 19 hadi wa 20. Waefeso 6 mstari wa 4. Nauliza wazazi wetu, ni sababu gani inayofanya mtufundishe neno la Mungu? Ha? Kwa maana kukaa kuna mjaelewa. Nimesema hivi, sababu inayofanya mtufundishe nyie neno la Mungu ni agizo la Mungu. Nauliza tena, ni sababu gani inayofanya mtufundishe neno la Mungu? Ah, kumbe mmeelewa. Naomba nimkaribishe dada Nesi, wewe naye ana neno juu yenu.
Bwana Yesu asifiwe. Mwanakondoo ameshinda. Somo letu la pili linapatikana katika Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo Mtakatifu sura ya 18 mstari wa 14. Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo Mtakatifu sura ya 18 mstari wa 14. Nao nasema, hivyo hivyo haipendezi mbele za Baba yenu aliye mbinguni kwamba mmoja wadogo hawa apotee. Kutoka katika somo hili nililolisema, nimetambua kuwa watoto tunahitaji wokovu. Mkitufundisha sisi watoto hatutapotea, kwa sababu Mungu hapendi hata mmoja apotee, bali mtufundishe kuwa na imani, na pia tutakapokosea mtuonye, sisi ni watoto wenu. Sisi kama watoto tunatamani kuwa Wakristo tunaoifahamu imani yetu, endapo mkitulea vizuri. Mtakaporudi nyumbani, kasomeni waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Timotheo sura ya 3 mstari wa 14 hadi wa 15. Waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Timotheo sura ya 3 mstari wa 14 hadi wa 15. Na pia mkishasoma mtafakari. Naomba nimkaribishe kakaangu Samueli, huenda naye akawa na neno kwa ajili yenu. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Mwanakondoo ameshinda. Somo letu la tatu linapatikana kwa kuwa wazazi wetu ni wasikivu, watatekeleza haya mliyoyahubiri. Mwenye masikio amesikia. Tukiwakumbusha mengi watasahau, lakini mkasome Luka 10 sura ya 2 na kuendelea, mjue Mungu anataka nini. Karibuni kwenye Chamweli.